Bila shaka unafahamu au ulishawahi kusikia msemo usemao usimdharau usiyemjua. Kwa upande mwingine unaweza kusema sio lazima umfahamu ndio umheshimu. Usemi huu unahusishwa na yaliyotokea leo Jumatatu ya Pasaka baada ya mtu ambaye kila akilala anawaza akikutana na watu siku inayofuata atafanya nini ili wacheke kutangazwa kuwa mshindi wa urais wa taifa la Ukraine. Mchekeshaji wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangazwa kuwa rais mpya wa taifa hilo lililopo Ulaya Mashariki baada ya kushinda kwa asilimia 73 kwenye uchaguzi mkuu. Zelensky mwenye umri wa miaka 41 amemwangusha mpinzani wake Petro Poroshenko. Ikumbukwe kuwa Poroshenko alikuwa anatetea kiti chake cha urais baada ya mwaka 2014 kuingia madarakani. Lakini awamu hii wananchi wamemkatalia kurudi Ikulu huku matumaini yao wakiyaweka kwa mchekeshaji Zelensky. Je, Zelensky ni nani? Mchekeshaji huyu ambaye pia ni mwigizaji anafahamika vyema kwa kazi zake, moja ikiwa ni aliyoigiza kama rais wa Ukraine kwenye tamthilia ya Servants of the People. Zelensky alizaliwa Januari 25 mwaka 1978 kwenye familia ya baba na mama Wayahudi. Baba yake ni msomi wa ngazi ya profesa wakati mama yake ni mhandisi. Alianza uchekeshaji akiwa na umri wa miaka 17. Kipaji cha mwanasiasa huyu wa ghafla kilianza kuonekana kwenye majukwaa na mashindano mbalimbali ya vipaji. Amecheza nafasi mbalimbali kwenye filamu kama Love in the Big City, Office Romance Our Time, 8 First Dates, LoveInVegas na nyinginezo. Mwaka 2014, Zelensky alizungumza hadharani kupinga dhamira ya Wizara ya Utamaduni nchini humo kupiga marufuku wasanii kutoka Urusi ambao wanaishi Ukraine kufanya kazi za kisanii. Kazi zake nyingi za kuigiza amezifanya kwa lugha ya Kirusi kuliko Kiukraine. Kijana huyu amepata urais kupitia chama cha siasa cha Servants of the People. Hili ni jina la tamthilia aliyoigiza akiwa kama rais wa Ukraine, na wakaona ni vyema kuchukua jina hilo, kusajili kuwa chama cha siasa na kufanya harakati za siasa. Akifanyiwa mahojiano na moja ya vyombo vya habari nchini humo Machi 2019, Zelensky alieleza nia yake ya kuingia kwenye siasa kuwa ni kurejesha imani ya wananchi kwa wanasiasa, ikiwa ni pamoja na kurudisha watu wenye weledi na heshima kwenye madaraka. Rais huyu mpya wa Ukraine ana mke aitwaye Yelena Zelenskaya ambaye walioana mwaka 2003. Wawili hao wamejaliwa kupata watoto wawili. Endelea kukaa karibu nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24, lakini pia endelea kuhabarika nasi kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.